TUSTV, kituo bora cha michezo na burudani. TUSTV, kituo bora cha michezo na burudani. TUSTV, kituo bora cha michezo na burudani.
Mtazamaji wa TUSTV, karibu nikualike na nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha Sports Academy kinachoruka kutoka Temeke jijini Dar es Salaam. Lakini hapa nipo katika uwanja wa Kinesi ambapo nilikuwa nashuhudia mchezo kati ya timu ya Mshikamano na timu hii ya Tandika United katika mchezo wa ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa wa Dar es Salaam. Hapa nipo na kapteni wa timu ya Mshikamano ambaye atajitambulisha majina yake na kisha ataelezea hali ya mchezo ulivyokuwa na ushindi walioupata. Kapteni, karibu.
Asante, nashukuru. Bwana, mimi naitwa Levocatus Redemptus, kapteni wa timu ya Mshikamano. Mchezo wa leo bwana, sisi tumemsikiliza tu mwalimu maelekezo yake jinsi ya kufanya, tumeweza kufanya na tukaweza kupata ushindi wa goli 2 kwa mechi yetu ya leo.
Labda kuna wakati mlionekana kwamba mliocheza kwa kasi na mkawazidi wapinzani wenu kwa namna moja ama nyingine, lakini baadaye pia mkaja mkaamka. Labda ni kitu gani ambacho kilikuwa kimewafanya mdelay awali na baadaye sasa mkaja kushtuka?
Pale ni sisi wachezaji tukiwa uwanjani, kuna baadhi ya watu walikuwa na delay, lakini teacher akatukumbusha, jamani, fanyeni hivi, tukafanya, tukaweza kukilia yale makosa tulikuwa tunafanya.
Naam. Huu ni mchezo wa ngapi kwa upande wenu?
Mchezo wa pili.
Na labda matokeo yakoje?
Mchezo wa kwanza tulifungwa goli 2-1, na leo tumeweza kupata ushindi.
Kwa hiyo bado kuna matumaini.
Ndio.
Labda unaeleza nini mashabiki wa Mshikamano kuhusiana na michezo ijayo?
Watarajie tu ushindi mechi ijayo.
Asante. Naam. Ni kapteni wa timu ya Mshikamano kama alivyomaliza kwa kusema kwamba mashabiki watarajie matokeo mengine yajayo.
Wapige Mwinyi, rudi kwenye geto. Wewe na Mwinyi kwenye hizo rebound tunatakiwa mkimbilie hapo.